Najua utamu wa ndoa, wewe ni mmoja wapo ambao ukisimama mbele za watu lazima utahadithia kwamba kiukweli, jamani, wadogo zangu, oleweni, ndoa tamu. Lakini ukimya wa ndani ambao unaopata hususan ukirudi nyumbani hakuna mtoto, au una watoto wawili, una mtoto mmoja, ila kuongeza mtoto mwingine imeshindikana. Kuna hali fulani kama inatengeneza hali ya hofu, ya huzuni, ya kujisikia vibaya na kuona kama mbona kama kuna kitu hakipo sawa. Changamoto zote za uzazi ambazo wanawake wengi wanapitia ikiwemo hii ya kushindwa kubeba ujauzito au kuchelewa kubeba ujauzito kwa wakati ambapo kwenye uhitaji, ni kweli huwa zinawekwa sawa na wanafanikiwa, ila changamoto ni kwamba huwa wengi wao walishajikatia tamaa tangia awali. Wengi wao huenda walishajinenea maneno ambayo ni kama ya kujilaani, lakini wengi wao walishafika mahali huzuni ambao wameibeba kwa muda mrefu imeshapoteza imani yao. Na ndio maana napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama, unahitajika uweze kupata mwongozo sahihi, unahitajika uweze kupata usimamizi, kwa sababu kinachokutesa zaidi ukiachana changamoto ya uzazi yenyewe ni namna unavyofikiria na unavyochukulia lile jambo kwamba kweli siwezi kubeba ujauzito, so what, kwamba hapa itakuwaje? Ukiweza kufuatilia mambo na kuweka sawa, utafanikiwa tu kubeba ujauzito kama wanawake wengine.